Aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri ameishtumu serikali kwa kukosa kuwapa usalama wa kutosha wakazi wa kaunti ya Laikipia, akidai kwamba wezi wa mifugo wanawahangaisha sana. Kiunjuri amedai kwamba watu wengi wamepoteza maisha kutokana na uvamizi na ujambazi uliokita mizizi pale ambapo mwathiriwa wa hivi majuzi ni mwanaume aliyeuawa huko Muramati katika eneo bunge la Laikipia kaskazini hapo jana, na hakuna yeyote aliyekamatwa kufikia sasa. Kiongozi huyo wa chama cha Service alidai kwamba ni kosa kubwa kwa serikali kuwapokonya silaha maafisa wa polisi wa akiba kabla ya kuimarisha usalama katika kaunti hiyo.
Viongozi wa kaunti ya Laikipia sasa wanataka maafisa wa polisi wa akiba warejeshwe baada ya vifo zaidi vilivyosababishwa na wezi wa mifugo kuripotiwa. Wakiongozwa na aliyekuwa waziri Mwangi Kiunjuri, walisema kuwa watu 10 wameuawa na majambazi waliokuwa na silaha katika muda wa chini ya mwezi mmoja.
Kama serikali kweli inatushughulikia hapa Mukogodo West for the last 8 months, February, March, April, May, June, July, August, September, October, Mukogodo West kumekufa watu 8. Mukogodo East kumekufa watu 2.
Wakiongea wakati wa mazishi ya marehemu Dirango Kamande aliyekuwa na umri wa miaka 41 aliyeuawa nyumbani kwake huko Muramati, viongozi hao walishtumu kitendo hicho na kutoa wito kwa serikali kuingilia kati.
Mashamba ambayo imetuzingira, ng'ombe zikiibiwa umande zinapitia kwa hii mashamba, zikiibiwa Muramati zinapitia mashamba ambayo iko na watu ambao wamesimamia mpaka kwa rango. Ng'ombe unakuta nyao zake zimepitia kwa rango ambalo liko na mlinzi, na hakuna jambo ambalo serikali inafanya.
Mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Lekorere alisema kuwa kuondolewa kwa maafisa wa polisi wa akiba kumewaacha wakazi katika hatari ya kushambuliwa na wezi wa mifugo ambao wanatekeleza maovu yao kwenye eneo hilo.
Nimepeleka mswada bungeni, nimepeleka petition bungeni kuitisha turudishiwe bunduki za NPR. Kwa sababu tukirudishiwa bunduki za NPR tunajua vijana wetu watapambana na hawa pumbavu.
Sasa wanaitaka serikali itwae silaha zote zilizomilikiwa kinyume cha sheria katika kaunti hiyo. Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentroy Njue.